Siko radhi.
Chumvi, uko radhi kwa nini?
Ndio bana wewe.
Kwa nini hauko radhi?
Siko radhi na mengi kwa sababu mimi nimewasikiza vizuri BOT na nimemwomba ndugu yangu Chumvi kwa sababu sasa hivi nyakati zimebadilika, apite tu kwa macho aangalie kama kuna eneo lolote ndugu zetu wa BOT wameelekeza kwamba zinapatikana.
Ndio. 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 Wameelekeza. Gavana alikuwa anazungumza na waandishi wa habari jana Tutuba Dodoma, na moja ya kitu ambacho nimeona amesema hali inatarajia kuimarika zaidi kutokana na ongezeko ya bei ya dhahabu kwenye soko la dunia, shughuli za utalii na mauzo ya bidhaa asili katika korosho, tumbaku na kahawa pamoja na pamba.
Tutuba.
Lakini sisi
Yaani baada
Hali ngoja, hali nini?
tunamwambia inatarajia kuimarika.
inatarajiwa.
Hilo neno la gazeti la kwako
Gazeti.
inasema hali
Hali Tutuba anasema hali hiyo inatarajia kuimarika kutokana na ongezeko la bei ya dhahabu kwenye soko la dunia, maana tutapata fedha, shughuli za utalii na mauzo ya bidhaa asili kama korosho tunazouza huko na tumbaku pamoja na pamba, sio pamba, pamba FC jiji.
mamlaka ya hali ya hewa unajua? Mamlaka ya hali ya hewa unajua?
Mamlaka ya hali ya hewa naijua.
Ukimaliza taarifa habari pale huwa inatoaga nini?
Wanatoa utabiri.
Utabiri wa hali ya hewa.
Utabiri. Neno tunatarajia huwa wanalitumiaga sana.
Ndio.
Tunatarajia nyanda za juu kusini zitapata, mikoa ya pwani itapata, alafu inaweza isifanye nini?
Ndio. Ndio. Inaweza sipate. Lakini sisi tumwambie Mheshimiwa Governor kwamba hali ya dola bado ni mtihani
Sio kazi yetu. Yeye kasema hapa inatarajia.
kuimarika.
Sisi tubaki kwenye neno inatarajia.
Inatarajia.
Na ili ujue neno inatarajia maana yake kwa ufasaha kabisa, ikumbuke mamlaka ya hali ya hewa inapotoa utabiri wake wa kutarajia mvua, kutarajia upepo na kutarajia kimbunga.
Ndio. Ndio.
Matarajio ima yanawezekana yakatokea ama yasitokee, ndio
Yasitokee.
Unatarajia.
Ndio maana kutarajia.
maana ya kutarajia. Lakini kutumia neno tunayo, sijui umefahamu maana yake, alijatumika kama limetumika neno kutarajia.
Na hao hawatumia hiyo. Kutarajia.
Ndio.
Kwa hiyo tutarajie hayo mauzo ya nini umesema?
Tarajie.
Ya tunauza sisi dhahabu.
Tutarajie
Tunauza pia mambo utalii, kwa sababu watalii wanakuja hapa wanaleta dola.
Madini wanaleta fedha za kigeni.
Lakini vile vile tuna mauzo ya korosho, msimu wa korosho, tuna
inshallah.
Pia tunapata pia fedha za
tumbaku, tuna kahawa, tuna
Hii ngoja mimi nibaki
kigeni.
pamba.
kwenye matarajio
Fedha za kigeni.
Basi omba Mungu.
na kumwomba Mungu na matarajio, lakini kuna jambo la
Lakini hapo hapo Chumvi
Hilo
msingi
kuna
ndio la mwisho, hilo la mwisho hilo.
Labda la Mungu. Kwa sababu hayo yote yapo siku zote.
ndio
Haya yote?
Yapo.
yapo,
yapo.
Dhahabu tunauza kila siku, kila mwaka, kahawa, korosho, watalii wanakuja
Yes. Ndio.
ndio
kila mwaka. Kwa hiyo tunafanya hivyo kila mwaka.
Ndio.
Tunafanya.
Labda sijui kuna kitu gani cha ajabu kitatokea safari hii.
Au kuna kitu kipya
nafikiri kuomba Mungu
Ndio maana nikasema hii ya kwako nzuri. Yaani Mungu aongeze dhahabu tuuze nyingi, japokuwa nimesikia wamegoma kuuza, sio?
ya kumwomba Mungu. Nyingi.
Kule Geita kule kulikuwa na eka eka.
Nitaongeza maombi. Sasa naombeni mnisaidie jambo moja kabla tujaja kwa ndugu yetu Mtanda.
Ongeza maombi.
Mimi ulivyozungumzia jambo la dola, mimi nimepokea malalamiko na hiki ni chombo cha habari na wapo wadau wengi sana ambao wanayo nafasi ya kusikia ya malalamiko kutoka kwa wananchi kupitia vyombo vya habari.
Ndio.
Na malalamiko haya ni malalamiko yanahusiana na hii BOT, ndio imenikumbusha hii BOT na masuala haya ya dola. Hii nchi ya Tanzania na bunge limeshawahi kuongea huko na taasisi nyingi tu zimewahi kukemea matumizi ya dola kwenye malipo mbalimbali.
Ndio, ndio.
Hawa BOT hawa ndio mwamvuli mkuu wa haya mabenki yetu yote haya, si ndio?
Ndio.
Akaunti zote wanazifahamu hao. Yaani wanafahamu akaunti hii ya Zembwela anashughulika na hiki kwa sababu wao ndio baba lao.
Ndio.
Sasa hapa Tanzania, Chumvi, kwa dhati kabisa, na mtu kama anataka ushahidi mimi nampeleka. Kuna shule hapa Tanzania watoto hawa hawa kwetu hawa Kitanzania, hawa hawa Kimatumbi, wa Kichaga, wa Kikuria nini, wanalipiwa ada kwa dola hapa Tanzania.
Bwana.
Kweli.
Wewe.
Na shule hizo
Pamoja na uhaba huu wa dola.
nasema hivi, achilia mbali uhaba Chumvi.
Point hiyo.
Yaani maisha yamekuwa yako hivyo. Walimu wa Tanzania, majengo ya Tanzania, ardhi ya Tanzania, ila watoto wanaosoma katika hizo shule wazazi wao wanahaha kama mbwa aliotoka kusaka.
Wanaitafuta dola ili wapeleke.
Walipe ada.
Na hawaelewi la muazini, mnadi
Wala la mradi swala.
Bwana wewe.
swala wala mpiga kengele kanisani. Huwezi hamisha mwanao hapa.
Hivyo ni pamoja na mwongozo wa BOT kwamba bwana matumizi ya dola.
Kweli.
Yaani katika
Sasa mimi
Tusilazimishane.
nimuulize kaka yangu, ndugu yangu Tutuba.
tutuba.
Ina maana hawazioni hizi akaunti zinazolipa kwa dola Tanzania? Kama wanaziona, BOT wamezichunguza haya malipo ya dola ni ya nini? Kwa sababu kama ninanunua magari nje tutatuma dola. Lakini shule ya Tanzania, walimu wa Tanzania,
Ndani hapa.
Tanzania.
ardhi ya Tanzania, majengo yamejengwa kwa Tanzania, watoto wa Tanzania, walimu wanaofundisha ya Kitanzania.
Tanzania. Ya Tanzania. Wanalipwa mishahara
Kwa nini serikali isizishukie hizi shule na hizi taasisi zingine kufunga hizi akaunti za dola, kwamba hakuna shule itakayoendeshwa kwa akaunti ya dola?
Na mimi nisipongeze hizi hoteli kubwa kwanza. Hoteli kubwa unapokwenda wanakwambia bwana labda chumba. Bwana chumba dola 300. Kwa anakupigia pale dola 300, maana anaileta kwenye hela ya Tanzania, anakuambia bwana hii milioni hii ni 900,000 labda,
Ya Tanzania.
900,000 na something.
unalipa ile 900,000.
Tiki 9.
Oh, wewe
Sawa.
Kwa hiyo wewe mwenyewe.
mwenyewe sasa bwana, mimi nina dola.
Miogo yako sasa.
Na hii ndio tulitegemea hiyo sio shule iwaambie wazazi bana hii ni dola 1000 ada yake mtoto. Kwa hiyo dola 1000 labda milioni 2.5
Mbili na.
Hawataki.
lete.
Naomba Zembwela asikilizwe kwa nguvu. Msimuingilie Zembwela.
Hawataki, hawapokei hiyo.
Na apewe ulinzi ya
Hiyo unaosema wewe sijui bwana, oh, leo dola 2 si na nini na nini, na nini, na nini, ulipe 500,000.
Hamna confession hapa. Ya nini? Why? Ya nini hiyo?
Ulipe 500,000. Hawataki T shilingi.
Bana hao kiboko.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.